Because the government plans to continue with the postmortem on bodies recovered in Shakahola on Thursday ahead of the fresh round of autopsies, KTN News got a chance to speak to Joseph Katana, an ex-follower of controversial religious leader Paul Mackenzie. And according to Katana, the deaths in Shakahola began many years back but went unreported. Clement Masombo has the details of the horror story that Shakahola deaths probe has turned out to be.
The government is set to resume postmortem on the 123 bodies that were exhumed from the Shakahola forest during the second phase that ended last Thursday. The total number of deaths from the Shakahola massacre has risen to 235, with 90 people rescued and 34 suspects in police custody as police continue with the investigations. Some of the survivors have been narrating their experiences. Joseph Katana is one of the controversial preacher Paul Mackenzie's former follower at the Good News International Church. He is a happy man after rescuing his wife and 5 children from the Shakahola forest in a mission he considers as one of the deadliest he has ever been involved in. In December 2019, Katana went to Masai Mara as a tour guide, but upon returning home, he found his entire family gone. They had traveled to Shakahola.
Sasa hiyo 2019 Disemba nikatoka tena nikaenda kazini Masai Mara. Nilifika Nairobi pale ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa Disemba ya 2019. Na nikachukua wageni pale nikaelekea Masai Mara, maliza Masai Mara nikaja Naivasha, Nakuru, nikamaliza safari yangu na Amboseli. Niliporudi Nairobi nikajipanga kwa sababu lazima pia nione jamii yangu. Nilipokuja ilikuwa hiyo ni 2020. Nilikuta hata bibi tayari yako kule.
Katana recounts the state in which he found his children. He says they were malnourished and sickly, but they could not seek medication from their hospital.
Na nikaenda kuangalia mazingira yenye yako kule, si mazingira mazuri, na ile itikadi yenye inafundishwa pale hadi mtoto anafikia kiasi cha kukana wazazi.
He narrates how he came up with a plan to flee with his family.
Na nilikaa kule siku tatu. Baada ya siku tatu nilirudi tena mjini. Nikaja sasa kwa kuhangaika, maana sasa mambo na utalii huwa haiji kila wakati, ni mambo ya msimu. Nilihangaika na baadaye nikaona haina budi. Nilijipanga nikarudi tena safari nyingine ya pili, na nilimabeba chakula tena, na nilikuwa na uwezo wa kubebea hata majirani.
Katana, a class 8 dropout, was introduced to Mackenzie's church by a woman who was only known as Mtumishi Janet in their area. According to him, the deaths in Shakahola started years back.
Kulikuwa kuna visa vya waliokuwa ni wagonjwa wakitumia dawa, walikuwa wana survive na dawa, na ililazimika kwamba wasirudi tena kwa hospitalini kujichukulia, na walianza kuaga.
In March 2023, Katana received a call from Janet's family asking him to assist them in locating some of their family members who they believed had disappeared into the forest.
Ilisaidia familia mbili, na kwa sasa walitoka, na hata walipotoka walifikia boma la mhubiri mmoja anaitwa George Mwaura.
Katana managed to rescue some of the family members, though some had already died due to starvation. Clement Masombo, KTN News.
Now that's a story that is not ending anytime soon. Let's move.